Ni msanii ambaye anapenda sana kuweka rekodi. Lakini kama umemchunguza Harmonize tangu ameanza kuwa na mahusiano na Poshy Queen, unamwona Harmonize amekuwa na ukomavu. Unamwona Harmonize amebadilika, sio yule Harmonize wa kutengeneza story drama kila siku na mambo mengi, amebadilika. Unaona kabisa kuna ukuaji, kuna mtu amepevuka. Yaani kwa kifupi, Harmonize sasa hivi ameonyesha upevu, ukomavu wa hali ya juu. Ukizungumzia swala la ndoa, kwa sisi ambao ni wanafamilia, tushatoka tukaenda kwao na kina Poshy Queen, tukafanya utambulisho, kwa maana kwamba kwenda kwa wazazi wa Poshy Queen akatutambulisha, na sisi kama Konde Gang ama Harmonize akatoa dhamira yake kwa Poshy Queen. Lakini pia na sisi tushamchukua Poshy Queen tukampeleka mpaka Tandahimba huko Mtwara, utambulisho ukafanyika. Kwa hivyo familia zote mbili, nikiwa nazungumza familia ya Poshy Queen pamoja na Harmonize, baba, mama, shangazi, mjomba, wanafahamiana na tayari Harmonize yuko kwenye process ya ndoa na Poshy Queen. Kuna vitu tu ambavyo binafsi siwezi kuvisema kwa sababu vingine unawaachia wahusika, lakini process ya kwenda kwenye ndoa ipo na hatua zimeshaanza kuchukua tayari. Lakini moja ya vitu ambavyo Harmonize aliniambia, ndoa yake itakuwa ya angani. Yaani anafunga ndoa juu ya ndege, yaani akiwa katika ndege, private jet, angani ndoa inafungwa, ambapo kutakuwa kuna ndugu, lakini pia anafikiria kualika marais wa nchi nyingi sana. Kwa hiyo atakuwa msanii wa kwanza kuweka rekodi ndoa yake kuhudhuriwa na marais. Ni vitu ambavyo Harmonize yuko navyo na ana plan hivyo vitu, na Harmonize akidhamiria kitu lazima atimize. Kwa hivyo niwahakikishie tu Watanzania, ndoa ya Poshy Queen na Harmonize ipo.
Mr. Pimbi, Umezungumza hapa kwamba wewe ni mtu mzee wa busara, ni mzee wa fakti, na ukasema msanii yote akifanya vizuri huna baya kumzungumza.
Yes.
Tunaye Diamond Platnumz, tunaye Alikiba, tunaye Harmonize. Ukimchukua Diamond ukamweka pembeni, kitu gani Harmonize anaweza kujifunza kwa Diamond?
Kitu ambacho Diamond anaweza kujifunza kwa Harmonize, anaweza kujifunza kwa Diamond.
Harmonize anaweza kujifunza kwa Diamond.
Asa alijifunza ule unani uhuni ule wa kutembea tembea na wanawake ovyo ovyo. Ule ndo alichojifunza. Sasa unafikiri alijifunza nini? Hakuna alichojifunza zaidi. Labda unaweza ukasema tunaweza tukampa credit yake, namna ya kutengeneza tension, namna ya kufanya maandalizi ya watu kupokea nyimbo zako, kuna maandalizi yake. So unatoa wimbo tu kiholela. Ukiangalia Mtu na Nusu, maandalizi yake, mjadala ulikuwa ni wa nchi nzima, dini zote zilikuwa zinajadili, viongozi wote walikuwa wanajadili. Baadaye ikaja Mtu na Nusu. Baada ya Mtu na Nusu kutoka, hakuna aliyeuliza tena. Kila mtu alikuwa anaona alichokifanya Harmonize ilikuwa ni sahihi. So hiyo ndo akili ambayo mi naona Harmonize aliirithi kutoka kwa Diamond Platnumz. Hey, mbaya na mabaya, lakini ana mazuri yake.
Mr. Pimbi, kuna listi ambayo ilitoka siku ya jana masaa machache kama 13 14 hivi juu ya utajiri wa Diamond. Na kuuliza hivyo kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia vitu vingi sana.
Yes.
Kuna wanasema Diamond amewazidi Lil Baby na Da Baby, kitu kama hivyo, kwa utajiri wa $10 billion, kwamba huyu ana 5, huyu ana 8. Uhalisia upoje kwa jinsi ambavyo wewe unavyotazama, kweli Diamond atakuwa amewazidi hao wasanii wakubwa?
Sio kweli, hajawazidi hao wasanii. Unajua kuna vitu watu wanavikosea kutokana na uvumi ambao unavuma mtaani. Not me. Uvumi unaovuma mtaani kwamba vitu vingi sana ambazo ni biashara za Diamond yuko shared na watu wengi, yuko shared na baadhi ya wafanyabiashara, lakini pale inasomeka kwamba ni vitu vya kwake mwenyewe hasa akiwa Tandale. Na wale wanaofanya takwimu wao hawajui kwamba yeye yuko shared na watu, wanachukulia ni vya kwake.
Unafikiri wanamreti vipi? Wanamreti yuko juu, kumbe yeye tu ana share yake asilimia chache anachukua pale, lakini vile vitu sio vya kwake, ni vitu ambavyo viko wazi. Media ile, redio na TV, watu wanazungumza, wananong'ona kwamba sio vya kwake. Kuna mtu mfanyabiashara mkubwa amewekeza, katumia jina la kwake Asake wa Tandale. Hayo ni maneno ambayo wanasemwa. Lakini hata ile betting, wapo watu wanaosema mitandaoni kwamba sio beti yake, kuna mtu wa Kenya, wengine sio India, sio, kila mtu anazungumza la kwake. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, wale wanaotoa hizo ranking hawatambui kwamba yuko share, kwa sababu yeye anaonekana kama mmiliki wa hizo kampuni. Kwa kama anaonekana kama mmiliki, wanamrate kwamba moja ya matajiri wakubwa. Wanajua kabisa okay, unamiliki media thamani yake ni kiasi gani, radio, TV, hizo betting na nini. Kwa hiyo wanamrate juu, kumbe yuko chini. Huwa napenda sana kulijibu kwenye utafutaji wowote, iwe wa maisha, iwe mziki, iwe mpira, unahitaji vitu vichache sana ili kufikia malengo yako. Kitu cha kwanza unahitaji nidhamu. Kitu cha pili unahitaji uvumilivu, ambao huu uvumilivu unaambatana na subra, jitihada na bidii zako. Hivi ni vitu vitano ambavyo kila mtu yoyote anayetafuta, uwe mfanyabiashara, uwe mwanamuziki, uwe mwajiriwa, hivi vitu vitano unavihitaji katika maisha yako ili kuweza kufikia katika ndoto zako. Ukiangalia Killy, Cheed, Anjella, Country Boy ambao wote hawapo Konde Gang. Nikikuuliza kati ya hawa ni mwanamuziki gani ambaye anafanya vizuri, utakosa majibu. Maana kama Konde Gang ilikuwa ni kizuizi, kama ambavyo wengine wakati wanatoka Konde Gang walizungumza, ilibidi sasa tuone baada ya kutoka Konde Gang kuna hatua gani wamezipiga kwenda mbele. Hakuna. Hatusemi kwa ubaya, tunazungumza uhalisia. Wasanii wote waliotoka Konde Gang wamepiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Na hii inatuthibitishia kwamba subra na uvumilivu ni vitu vya msingi sana. Mwangalieni Ibra. Ibra alikuwa msanii wa Konde Gang. Actually ni msanii wa Konde Gang kama ambavyo hawa wengine walivyokuwa. Lakini kwa nini sasa tunakaa tunazungumza?